Ya tatu. Na hapo chini andika kipengele cha Elohim. Kipengele cha Elohim. Last kulikuwa na mambo ya siri, tuliongea kipengele kuhusu mambo ya siri. Hapa Elohim ni E, E yani ile ni E, E ndio E, A, C, C A ni E, A E ya E. Hiyo E alafu L O H I M, Elohim. So Mungu, mwanadamu na malaika, kipengele cha Elohim. Nataka tuzungumzia kuhusu Elohim. Elohim tutakuwa tunakuzia kuhusu Elohim, maana nafikiria mara mingi umesikia kwamba Mungu wetu anaitwa Elohim, Elohim, Jehova Elohim, sijui na kadhalika, na tutajua manake nini. Twende moja kwa moja kwa John chapter 1:18, Yohana 1:18. Yohana 1:18 anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Imeeleza hivyo. So anasema kwamba hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. So wakati wowote anasema ni Mungu mwana pekee. So anasema hivi, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Nataka uwe stati kabisa. Mwandishi anasema kwamba hakuna Mungu aliyemwona Mungu wakati wowote. Alafu anasema Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. So tunaweza tukasema Mungu mwana ni kukua katika kifua cha Baba. Mungu mwana manake ni kukua katika kifua cha Baba. Manake ni neno alafu neno aliyemfunua tu. Kama unaandika andika kwamba Mungu mwana pekee, Mungu mwana pekee ni kukua katika kifua cha Baba, ni kukua katika kifua cha Baba. Mungu mwana pekee ni kukua katika kifua cha Baba. Mungu mwana pekee ni kukua katika kifua cha Baba. Na neno, alafu kuna mahali anasema Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Neno aliyemfunua manake ni nini? Neno aliyemfunua ni aliyemweka wazi. Umeandika kwamba neno aliyemfunua manake aliyemweka wazi. So Mungu mwana pekee ndiye aliyemweka wazi Baba, aliyemweka wazi Mungu. Anasema Mungu mwana pekee manake ni aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Aliyemfunua manake aliyemwelezea wazi, aliyemweka wazi, aliyemweka wazi. So anasema hakuna mtu, neno hakuna mtu aliye, neno hakuna mtu. Hapa anasema hakuna mtu. Neno hili hakuna mtu kwa tafsiri ya neno la Kigiriki, kama unaandika andika neno hili hakuna mtu, maana anaanza na kusema hakuna mtu, hakuna mtu, hakuna mtu. Neno hili hakuna mtu kwa tafsiri ya neno la Kigiriki, yani kutokana kwa original neno ambalo liliandikwa lililoandikwa katika uhalisia wake, hakuna, anamaanisha kwamba yani neno hili hakuna mtu kwa tafsiri ya neno la Kigiriki lina maana kwamba hakuna mwanaume. Andika kwamba hakuna mwanaume, hakuna mwanaume, hakuna mwanamke, hakuna mwanaume, hakuna mwanamke, wala hakuna kitu chochote. Hakuna mwanaume, hakuna mwanamke, wala hakuna kitu chochote, akiwemo malaika, akiwemo malaika, akiwemo malaika. Hakuna mwanamume, hakuna mwanamke, wala hakuna kitu, hakuna kitu chochote, akiwemo malaika.
Akiwemo malaika, hawajawahi kumuona Mungu. Hawajawahi kumuona Mungu. Hawajawahi kumuona Mungu. Isipokuwa mwana pekee ndiye aliyemfunua. Isipokuwa mwana pekee ndiye aliyemfunua. Isipokuwa mwana pekee ndiye aliyemfunua. So mwandishi alikuwa na maana kwamba hakuna mwanaume, hakuna mwanamke, hakuna kitu chochote wala hata malaika ameshawahi muona Mungu. Na pia anazungumza wakati mwandishi anaandika. Haleluya. Tunapoangalia maandiko tunaangalia wakati alipoandika. So kwa Yesu kurudi nyuma hakuna. So tunasema isipokuwa nini? Isipokuwa mwana pekee. Mwana pekee alikuja miaka 2000 na kitu iliyopita, si ni kweli? Sasa hapo nafaa uelewe hivyo. Simaanishi mpaka leo hakuna mtu. Namaanisha mpaka kwa Yesu Kristo, isipokuwa mwana pekee ndiye aliyemfunua. So neno aliyemfunua ni aliyemwelezea. Neno aliyemfunua ni aliyemwelezea. Anaposema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Manake aliyemwelezea. Neno aliyemfunua ni aliyemwelezea. Neno hili kufunua katika Kigiriki ni kwamba neno hili kufunua katika Kigiriki ni kwamba hata kabla Yesu, yani anaposema Yesu pekee ndiye aliyemfunua. So neno hili kufunua, aliyemfunua katika Kigiriki ni kwamba hata kabla Yesu hakuna hata mjumbe, hakuna hata mjumbe waliotangulia kabla Yesu, manake hawakumuona Mungu wakati wowote. So neno hili aliyemfunua manake kwamba katika Kigiriki ni kwamba hata kabla, yani kabla Kristo kuja, kabla ya Yesu kuja, hakuna hata mjumbe. Ukielewa mjumbe unajua akina Musa, akina Elia, akina Isaya, hata malaika pia walikuwa wajumbe wakati ule, waliotangulia kabla ya Yesu. Hao waliomtangulia Yesu hawakumuona Mungu wakati wowote. Hawakumuona Mungu wakati wowote. Wakiwemo malaika waliokuwa wanakuja kuleta ujumbe kwa wanadamu, hawajawahi kumuona Mungu wakati wowote. Wakiwemo malaika waliokuwa wanakuja kuleta ujumbe kwa wanadamu, hawajawahi kumuona Mungu wakati wowote. Wakiwemo malaika waliokuwa wanakuja kuleta ujumbe kwa wanadamu, hawajawahi kumuona Mungu wakati wowote. So hata malaika walioleta ujumbe kwa niaba ya Mungu hawakuwahi kumuona Mungu wakati wowote. Hata malaika walioleta ujumbe kwa niaba ya Mungu hawakuwahi kumuona Mungu wakati wowote. Nafikiri hata wakati wa Ibrahimu na wale wakeni watatu walikuwa ni malaika. Hao malaika ndio walienda kule Sodoma wakapeleka ujumbe kwa Lutu na hivyo hivyo. So walikuwa wanatumika pia kuleta ujumbe. Wakati wa kina Manoa, malaika akaleta ujumbe hivyo hivyo na kadhalika. Wakati wa Mariamu malaika akaleta ujumbe kwamba utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. So malaika pia walikuwa wanaleta ujumbe wakati ule. So Yesu anasema Mungu anajulikana kupitia mtu. Andika kwamba Yesu anasema Mungu anajulikana kupitia mtu. Ni Yesu ndiye anayesema kwamba Mungu, maana hapa Yesu anapomfunua Mungu, Yesu yuko kwenye mwili, ni mtu, alikuwa ni mtu. Yesu anasema Mungu anajulikana kupitia mtu.
Hauwezi mjua Mungu nje ya mtu au mwanadamu. Hauwezi ukamjua Mungu, hauwezi kumjua Mungu nje ya mtu au mwanadamu. Hauwezi. Maana Yesu anasema Mungu anajulikana kupitia mtu. So hauwezi kumjua Mungu nje ya mtu au mwanadamu. So ukisikia mtu anasema nimekutana na Mungu kwenye ndoto nikamjua, bado atakwama. Hatumjui, yani hatumfahamu Mungu kwa kupitia ndoto na maono, bali tunamfahamu Mungu. Maana wakati ule kulikuwa na ndoto, kulikuwa na maono, si ni kweli? Lakini wachumbe wale manabii hawakumjua Mungu, hawakumuona Mungu. So Mungu atajulikana pekee. Ndio sababu ukimsoma Musa kama Musa, ukamsoma akina Isaya kama Isaya, hautamjua Mungu. Bali unahitaji kumsoma Kristo, au unapowasoma Musa, wasoma kina Musa kwa lens, kwa miwani ya Kristo. Wasome manabii kwa kumtazama Kristo, alafu utaelewa Mungu. So mwanadamu, andika, mwanadamu ni ulimwengu ambao unaweza ukamuona Mungu na ukamfahamu. Mwanadamu ni ulimwengu ambao unaweza ukamuona Mungu na ukamfahamu. Mwanadamu ni ulimwengu ambao unaweza ukamuona Mungu na ukamfahamu. Mwanadamu ni ulimwengu ambao unaweza ukamwona Mungu na ukamfahamu. Ukamwona jinsi alivyo. Ukamwona jinsi alivyo. Ukamwona jinsi alivyo. Ukamwona jinsi alivyo. Yesu ni ulimwengu uliokuja kumwelezea Mungu, kumwelezea Mungu. Yesu ni ulimwengu uliokuja kumwelezea Mungu. Ni chuo. Yesu ni ulimwengu uliokuja kumwelezea Mungu. Maanake ni chuo kikuu. Yesu ni chuo kikuu cha kumwelezea Mungu. Ni University of God. Jesus is the University of God. Yesu ni chuo kikuu cha Mungu. Yesu ni ulimwengu uliokuja kumwelezea Mungu. Ni chuo kikuu cha Mungu. Ni university ya Mungu. The University of God. So ukitaka kumjua Mungu lazima uhitimu, uende university ya kumjua Mungu. Chuo hicho ni Kristo. So kumjua Mungu maana yake, kumjua Mungu maana yake, andika kumjua Mungu maana yake, utakuja katika maarifa sahihi ya Kristo. Kumjua Mungu maana yake, utakuja katika maarifa sahihi ya Kristo. Kumjua Mungu maana yake, utakuja katika maarifa sahihi ya Kristo. Kumjua Mungu maana yake, utakuja katika maarifa sahihi ya Kristo. So ukiona mtu anasema Mungu anakasirika, alafu anatupa magonjwa kupanish watu na kuwafundisha kupitia changamoto, mwelewe tu kwamba huyu hata Kristo mwenyewe hamjui. Kumjua Mungu maana yake utakuja katika maarifa sahihi ya Kristo. Yesu pekee ndiye aliyemuona Baba na kumfunua, kumwelezea, kumweka wazi. Andika kwamba Yesu pekee ambaye anaitwa Mungu Mwana pekee. Yesu pekee ndiye aliyemuona Baba. Yesu pekee ndiye aliyemuona Baba na kumfunua. Yesu pekee ndiye aliyemuona Baba na kumfunua, kumwelezea. Kumfunua maana yake kumwelezea. Maana yake kumfunua, maana yake kumweka wazi. Maana yake kumweka wazi. Maana yake kumweka wazi. Sasa unaweza kubaliana na mimi kwamba alichokuwa anafanya Yesu kule Galilaya, kule Yerusalemu, akitembea huku na huku akifanya kazi njema, alikuwa anamfunua Baba. Haleluya. Yesu amehubiri Injili kupitia mifano. Yesu alimfunua Baba kupitia mifano. Alipokuwa anaponya, alipokuwa anafufua, Alipokuwa anafundisha hivyo hivyo, alikuwa anamweka Baba wazi. Haleluya. Ya, alipokuwa anatoa pepo, alikuwa anamuonyesha Baba jinsi alivyo. Sisi tumejua Mungu kwa sababu Yesu amemwelezea wazi. Sisi tumemjua Mungu kwa sababu Yesu amemwelezea wazi. Sisi tumemjua Mungu kwa sababu Yesu amemwelezea wazi. Sisi tumemjua Mungu kwa sababu Yesu amemwelezea wazi. So mtu akikuuliza wewe unamjuaje Mungu, mwambie ni kwa sababu Yesu Kristo amemwelezea wazi. Lakini ukisema namjua Mungu kwa sababu namjua, nimemjua huko kwa Musa huko, kwa Elia huko, bado nitakuuliza maswali alafu utakwama. Tunamjua Mungu kwa sababu Kristo amefanyaje? Amemuelezea, amemweka wazi. Ukisema unamjua Mungu nje ya Kristo, basi wewe hujamuona Mungu bado. Ukisema unamjua Mungu nje ya Kristo, basi wewe hujamuona Mungu bado. So sisi tumemuona Mungu kwa sababu waliyemuona wametuelezea vile walivyomuona na tukaamini. Ukisema unamjua Mungu, ukisema unamjua Mungu nje ya Kristo, basi wewe hujamuona, hujamjua bado, hujamuona na hujamjua bado. So Mungu nasema, ukisema unamjua Mungu nje ya Kristo, ukisema unamjua Mungu nje ya Kristo, wewe hujamuona au wewe hujamjua bado, hujamjua Mungu bado. Mungu amewekwa wazi katika Kristo. Mungu amewekwa wazi katika Kristo. Mungu amewekwa wazi katika Kristo. Ufunuo wetu tulio nao katika Kristo kumuhusu Mungu ndio tunarejea kama nuru. Andika ufunuo wetu. Ufunuo wetu. Nimekuacha? Mwenye nimeacha naweza sema. Ufunuo wetu tulio nao. Ufunuo wetu tulio nao katika Kristo kumuhusu Mungu. Ufunuo wetu tulio nao katika Kristo kumuhusu Mungu ndio tunaorejea kama nuru. Huo ufunuo tulio nao katika Kristo kumuhusu Mungu tunaurejea kama nuru. Ufunuo wetu tulio nao katika Kristo kumuhusu Mungu ndio tunarejea kama nuru. Tunarejea kama nuru. Huo ufunuo ni nuru. Tunaurejea kama nuru. Ufunuo wetu tulio nao katika Kristo kumuhusu Mungu ndio tunarejea kama nuru. Ndio Yesu alijifunua kama nuru. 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 So nimesema ufunuo wetu tulio nao katika Kristo kumuhusu Mungu ndio tunaorejea kama nuru. Yesu alijifunua kama nuru. Kristo amemumulika Baba. Kristo ni nuru ambayo alimulika Baba. Kristo amemulika. Yaani kumulika kama kumulika na tochi, taa. Taa. Yesu ni taa inayomulika. Ni taa. Yeye alimulika Baba. Yeye alimulika Baba. Yeye alimulika Baba. Yeye alimulika Baba. Kwa maandiki hiyo Musa hakuwahi muona Mungu. Kwa maandiki hiyo Musa hakuwahi kumuona Mungu wala Elia wakati wowote. Kwa maandiki hiyo Musa hakuwahi kumuona Mungu wala Elia wakati wowote. Musa hakuwahi kumuona Mungu wakati wowote. Pia Elia hakuwahi kumuona Mungu wakati wowote. Leo hii na ujasiri wa kusema kwamba Enoko na Elia walikufa kama wanadamu wa kawaida. Najua tulitanganywa kwamba Enoko na Elia walipaa mbinguni wasima wasima. Mnakumbuka? Enoko na Elia walipaa wasima wasima.
Sasa na ujasiri, sina shaka hapo. Yaani naweza sema bila doubt kwamba Enoko na Elia walifanyaje? Walikufa kama wanadamu wengine wanavyofanya nini? Wanavyokufa. Na ukitaka kujua pale, soma Waibrania. Si ni Waibrania 11? Nafikiri ni Waibrania 11 anazungumzia kuhusu Elia kina Enoko kwamba hata wao walikufa. Walikufa kwa imani. Walikufa tu kama watu wa kawaida. Haleluya. Walikufa kwa imani. So walikufa kama wanadamu. So mtu kuambia Elia alipaa mbinguni na gari la moshi mzima mzima, hayo maandiko lazima yaelezewe. Haleluya. Enoko alitembea na Mungu alafu hakuweko, lazima aelezee. Haleluya. Lakini ukinukuu Mathayo amefundisha vizuri asubuhi akasema Agano Kale ni kifuli. Akasema hivi, ukitembea kifuli kwa jua, wakati wa jua la kifuli ile, ukitembea kifuli chako kikiwa hapa, kama kuna maandishi hapa kwa nguo yako, ukitazama kifuli huwezi yasoma, si ni kweli? Huwezi yasoma yale maandishi. So unahitaji kutazama kitu halisi ndio upate kusoma. Haleluya. So kifuli akiwezi kikakupa ujumbe halisi wa Mungu. Haleluya. Kifuli akiwezi kikakupa ujumbe halisi kumhusu Mungu. So unahitaji kumtazama mwenye kifuli ambaye ni Kristo. Haleluya. So kifuli ni Yesu ndiye halisi na ndio mwenye kifuli. So kifuli kinamhusu Kristo. So hatutazami kifuli, tunatazama mwenye kifuli. Haleluya. Maana kifuli kilikuwa kinamuelezea Kristo. So watu wamebaki kupapasa kifuli badala ya kumtazama mwenye kifuli. Jameni, nikiweka simu hapa kwa jua ionyeshe kifuli, nikwambie uchukue simu. Sasa wewe unang'ang'ana na kifuli, je, utapokea simu? Unahitaji kwenda kwa simu yenyewe halisi alafu uipokee. Haleluya. Watu wamekwama kwa vifuli huku wakimtafuta Mungu na hawatamuona kupitia vifuli. So Elia hawajawahi muona Mungu. Elia pia hakumuona Mungu wakati wowote. Alikufa kama watu wengine. Musa pia, Enoko pia na wengine walikufa tu kama watu, kama vile mwanadamu anavyokufa. Kama mwanadamu anavyokufa. Enoko alikufa kama wanadamu wengine. So kabla ya Yesu mwanadamu alikuwa, andika kwamba kabla ya Yesu mwanadamu alikuwa anajaribu kumtafuta Mungu jinsi alivyo. Kabla ya Yesu Kristo mwanadamu alikuwa anajaribu kumtafuta Mungu jinsi alivyo. Kabla ya Yesu mwanadamu alikuwa anajaribu kumtafuta Mungu jinsi alivyo. Yaani kabla Yesu kuja, wanadamu walikuwa na papasa papasa, wanatafuta namna ya kumjua Mungu jinsi alivyo. Kabla ya Yesu mwanadamu alikuwa anajaribu kumtafuta Mungu jinsi alivyo kwa kupapasa papasa, kwa kupapasa papasa. Wewe unaelewa mtu akipapasa papasa, Maanake ni kama kipofu, haoni, anajaribu kuona kwa umbali, inapotea, anatafuta, anaamini kama kitu kiko hapa, hivyo hivyo. So walitafuta kabisa kujua Mungu kama jinsi alivyo. So kabla Yesu mwanadamu alikuwa anajaribu kumtafuta Mungu jinsi alivyo kwa kupapasa papasa. Paulo pia alifika katika mji fulani. Paulo pia alifika katika mji fulani umejaa sanamu. Paulo anawaita enyi watu wa Athene. Ukisoma Matendo ya Mitume 17:15 kuendelea pale. Walikuwa wameandika kwa Mungu wasiyejulikana kwenye madhabahu yao. So Paulo pia alienda kwenye kule Athene, alipita katika mji fulani, anauita kwamba Paulo anasema enyi watu wa Athene, enyi watu wa Athene. Manake watu hawa walikuwa ni mji uliokuwa umejaa sanamu, hekalu limejaa sanamu. So hawa jamaa walikuwa wameandika kwa madhabahu yao kwamba Mungu asiyefanya nini? Asiyejulikana. So hawa walikuwa wanajaribu kumtafuta Mungu, kumuona jinsi alivyo, lakini hawakuwa wanamuona. Haleluya. Nafurahia Paulo anapowafundisha anawaambia Mimi nimekuja kuwaelezea Mungu mnaye mwabudu pasipo kumfahamu. Haleluya. So walikuwa na mwabudu Mungu pasipo ufahamu wa Kristo. Walikuwa na mwabudu Mungu wasiyemfahamu. Haleluya. So unaweza ukamwabudu Mungu usiyemfahamu. Unaweza ukamwabudu Mungu usiyemfahamu. Na leo hii tunaweza tukashuhudia watu wengi wanamwabudu Mungu wasiyemfahamu. Hata kama hawajaandika direct kwenye madhabahu yao ama kwa pulpit ama kwa mlango kwamba tunamwabudu Mungu tusiyemjua, lakini wanaweza wakajulikana kwa wanachokifanya pale. Haleluya. Wanapokutanika unaweza ukawatambua hawa ni baadhi ya wale waliokuwa wahedheni, waliokuwa wanamwabudu Mungu wasiyemjua, Mungu asiyemjua. Maana ukisikia kwamba Bwana leo hawa kanga wamekutesa sana, wamekufanya umekosa kazi kwa muda mrefu, wamekufanya watoto wako wanahangaika, wanakufanya umeishi kwa magonjwa. Leo uchukue silaha, uchukue silaha. Wewe ni rungu la Bwana. Leo lazima wataitana, lazima tuwaangamize. Jua tu kwamba wanamwabudu Mungu wasiyemjua. Maana kama unamjua Mungu, Mungu ni wa upendo. Haleluya. Au tuseme Mungu ni upendo. Haleluya. Kama Mungu, nimefurahia sana tulipokuwa tunafundishwa asubuhi, nikawa napata kwamba kumbe Yohana na Yakobo waliokuwa wanamwambia Yesu kwamba washukishe moto kama Eliya, Yesu aliwakemea, manake aliwaleta katika ufahamu ulio sahihi kumuhusu Mungu. Haleluya. Na walipotoka hapo wakafundisha kuhusu upendo wa Mungu. Haleluya. Walipatili namna walivyokuwa nafikiri katika nia zao, na wakafikiri vizuri, wakawasa vizuri. So Yesu alipoonekana aliondoa zile fikra za kuendelea kupapasa papasa kumtafuta Mungu. Yesu alipoonekana aliondoa zile fikra za kuendelea kupapasa papasa kumtafuta Mungu. Yaani wakati Kristo alionekana, wakati Yesu alionekana, aliondoa zile fikra. Elewa, kwenye fikra za mtu ndio kuna kisa, kuna shida, kuna kosa mwelekeo. Yesu alipoonekana aliondoa zile fikra za kuendelea kupapasa papasa wakimtafuta Mungu. Yesu aliondoa zile fikra ili wanadamu wasiendelee kupapasa papasa. Ili wanadamu wasiendelee kupapasa papasa. Wewe unayenisikia, si unajua kwamba dhambi ni kutomwamini Mungu? So Yesu alipokuja aliondoa kutomwamini Mungu. Haleluya. Haleluya. Yesu alipokuja aliondoa kutomwamini Mungu. Kwa sababu gani? Alipokuwa anamuelezea Baba, alikuwa anaondoa kutokuamini. Haleluya. Maana watu walikuwa hawamjui, wanapapasa papasa, wanatafuta kumjua. Kwa sababu hiyo ikafanya hawa jamaa wasimjue Mungu. So Yesu aliondoa hizo fikra za kuendelea kupapasa papasa wakimtafuta Mungu. Aliondoa ile hali ya kutokuamini. Maana for example, wewe kama ulikuwa hauamini, tukujoshua for example mfano, hujaienda Mombasa na uamini Mombasa, mambo ya Mombasa nini na nini, kwa sababu nasikianga tu, alafu wasema hii mambo ya kusikianga tu mimi siwezi. So mimi nikakuja kutokea Mombasa kwenyewe nikakwambia, my friend, Mombasa ni real. Mombasa ni real. Kuna pembe mbili hivi ukiingia Mombasa, pembe kubwa sana. Sasa nikakuelezea ukasema sasa, na kama nimeanza kukuelewa. Nimekaa miaka mingi kama sielewi na huwa sikubaliani na watu kuhusu Mombasa. Naona ni stories za ubunuasi tu. Lakini wewe sasa nimeamini Mombasa ni real. Haleluya. Maanake nimekuondolea kule kutokuamini kwako, uamini kwamba kweli Mombasa ni real. So Yesu aliondoa zile shaka, aliondoa zile doubt, aliondoa vifuli, aliondoa kisa ambalo lilikuwemo kumhusu Mungu, ili kwamba sasa nuru ipate kuonekana. Alimulika Mungu, alimulika Baba, ili watu wanapomtazama wamuone katika uhalisia wake. Haleluya. Na wapate kumwamini yeye. So ndio sababu akafa akafufuka. Ndio sababu maandiko inasema ukimkufuru Roho kuna msamaha. Sasa Roho amekwisha kuja, amemweka Baba wasi. Baba yu wasi.
So kila Kristo alifanya, usipokiamini, usipoamini ujumbe wa Kristo alivyomwelezea Baba, akafa akafufuka, maanake wewe unakuwa umekufuru kazi ya Mungu. Haleluya! Umekufuru Mungu kabisa. Na kama utakufa pasipo imani, ukifa pasipo kuamini, wewe jua kwamba hautawahi onekana katika uzima wa milele. Haleluya! So hautapata msamaha duniani wala katika ulimwengu ujao. Haleluya! So ukiondoka mwilini kule unaenda, usitarajia kwamba utasamehewa kule. So Yesu ameshamwelezea Baba na akafanya kilichostahili na akamweka wazi, na huyo Kristo akasema ni katika kufa kwake na kufufuka kwake wanadamu watahesabiwa haki na yani atakufa kwa ajili ya dhambi na watahesabiwa haki kwa kuwa yeye amefufuka, yuko hai leo. Haleluya. So kama bado watu wanatauti, wanashaka, basi shida ipo, shida ipo. So Yesu alipoonekana aliondoa ile hali ya fikra ambazo zilikuwa watu wanaendelea kupapasa na kuwa na picha nyingi kumhusu Mungu. Mungu ana picha moja peke yake. Na nafikiri Yakobo ni shahidi pia. Yakobo alipokuwa na kanisa kule alianza kuelezea Mungu na akasema Mungu hajawahi mjaribu mtu wakati wowote. Kwa sababu hawa watu ambao Yakobo anawafundisha, Yakobo alikuwa mchungaji kule, alikuwa anawafundisha watu waliokuwa nao. So alipokuwa anawafundisha hao wanafunzi, walikuwa wamesoma kuhusu vitabu vya kina Ayubu kule, na wakajua kwamba Ayubu inasemekana kwamba Mungu alimjaribu Ayubu na nini na nini na nini na vitu zake zikaangamia. So Yakobo anakuja kuondoa mindset mbovu kumhusu Mungu. Anasema hakuna mtu aliyemjaribu. Ndio sababu nafikiri Yakobo ndiye amenukuu kuhusu Ayubu, si kweli? Anasema mwisho wa Ayubu, Ayubu aliona neema ya Mungu. Aliona rehema na neema ya Mungu. So Ayubu unapofaa, kila unahitaji kusoma kwa Ayubu ni kuona rehema na neema ya Mungu. Haleluya. Lakini ukisoma kwamba Mungu kamjaribu, kaua watoto wake, kaua nini, kamtesa na magonjwa, wewe bado hujamuona Mungu. Haleluya. Tumpe Yesu sifa. Haleluya. So.